Hii ilikuwa ni madharau manze. Unapepetaje ball kwa game bigi kama hii? Yaani unapepetaje ball mjamaa? Hadi manager akasema hapana jo. Hii ni madharau. Ai, hapana.
Nenda wapi bwana? Tambla bwana.
Niende wapi? Nimemaliza game.
Game gani hiyo?
O'Reilly amemaliza game.
Washa win.
Makosa Arsenal walifanya.
Hey!
Makosa Arsenal walifanya ni kurudi second half. Ati Arsenal walikuwa wanasema aje? Ati watawin quadruple. Quadruple ya nani? Nikuulize kameramani.
Uliza bwana.
Declan Rice alikuwa.
Saka alikuwa.
Saka alikuwa.
Trossard.
Zubimendi.
Martinelli.
Magalhaes.
Wote bwana.
Walisema Arteta alipigwangi Wembley. So walisema Arteta alipigwa pigwangi hapo ni wapi?
Ashapigwa.
Hapo ni wapi amepigwa? Hapo ni wapi amepigwa? Tulisema hivi, Arsenal kubeba quadruple, labda wabebe tu mikono juu. Labda wabebe mikono juu. Juu saa hii hawawezi beba kikombe yoyote. Hawezi wabeba kikombe yoyote.
Nico O'Reilly ni mbaya, ule mtoto ni mbaya, mtoto hana mpaka ID, anaumiza wazee kwa uwanja. Serikali, chukueni Nico O'Reilly mumpeleke Central Police Station, mumfungie juu saa hiyo O'Reilly anaua timu. O'Reilly sasa anaua timu, kichwa eh? Kichwa kama teke, mtoto mdogo Nico O'Reilly bana.
Halo, Sijui kama mnajua tuliwin. Sijui kama mnajua tuliwin. Ai. Ati oh, Arsenal nini? Inaitwa Manchester City. Tukiona kikombe hivi tunatokwa na wazimu. Tunatokwa na wazimu. Inaitwa Manchester City.
Machaji na manyonyo, najua mmeona hiyo video hiyo fan wa Arsenal mwenyewe ameamua kupima weight. Utamoja kujinyuria kwa sababu hai, sielewa. Kwani the love of football iko aje? Imeshinda mwenyewe unapata bibi yako anagongewa jo. Unaamua kujipima weight juu ya timu iko mayolo. Ni mbaya.
Arsenal nataka kuambia hivi, tuliwaambia nyi mcheze, lakini kikombe msishike. Kikombe hakuna kushika. Arsenal ni timu ndogo tena kabisa. Ikifika fainali hawakuangi ati yo Maguire atakuwa hajacheza, Ruben Dias hajacheza. Nataka kuambia hivi, kama serikali inawezekana kesho ikuwe holiday, mtufanyie kesho ikuwe holiday. Juu hii timu inanipea furaha. Hii timu sasa inanipea furaha. Arsenal wanaumia, wanateseka. Arteta anateta mpaka kwa uwanja. Arteta anateta mpaka kwa uwanja.
Robo, unaenda wapi na Man City imewin kikombe?
Kikombe gani?
Ya Carabao.
Tulikuwa tunacheza timu gani?
Arsenal.
Ah, ile Arsenal ya Gabriel Magalhaes. Ile ya Saliba. Walikuwa.
Walikuwa wote.
Saka alikuwa.
Alikuwa.
Rice alikuwa.
Si Rice. Pilau.
Pilau. Na Gyökeres alikuwa.
Alikuwa.
Bana hao maplayer hawakuwa.
Walikuwa wote.
Hawakuwa.
Walikuwa wote.
Man City haiwezi piga Arsenal Gabriel akiwa.
Walikuwa.
Magalhaes akiwa.
Alikuwa.
Saka akiwa.
Alikuwa.
Rice akiwa.
Alikuwa.
Man City hatuwezi piga hii timu.
Alikuwa.
Unataka kusema Man City imepiga Arsenal ikiwa na hao maplayer wote? Bana, Man City ni noma.
Ni noma.
Man City ni mbaya.
Noma.
Bana, tuliambiwa tu Arsenal kama ni kubeba si hii Carabao. Na hii nayo amkuwa mchukue. Bana, hii timu ni mbaya. Hatutaki kujua mko na maplayer wanakaa aje. Hatutaki kujua wanachezea wapi. Lakini tukishaona kikombe, hii timu ikishaona kikombe hatujaibakisha. Bana, ogopa hii timu. Man City ni timu kubwa.
This is my message to Mikel Arteta. Mikel Arteta, the EFL is gone completely, done and dusted. That is a bygone thing, something of the past. The quadruple talks are done. Forget about all those talks. Forget about what people will say, what pundits will talk about, Arsenal losing to Manchester City. This is time that Mikel Arteta, you need, I don't know what you're going to do, but you need to make sure that the Premier League, you are winning it. I don't know the energy. I don't know the composure. I don't know the power that you're going to use and make sure that on this Premier League, number one, we are beating Manchester City as Arsenal. Number two, we are winning the Premier League because that is the ultimate goal. Nobody cares about the EFL anymore. It is gone. Man City has won. What we care about as Arsenal fans right now, are we winning the Premier League? Mikel Arteta, mentality, composure needs to be at 100% as we are going for this Premier League.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada hatutaki vikombe ng'o. Asanteni. Sisi kama Arsenali tunasema hivi, hatutaki vikombe ng'o. Hizi vikombe hatutaki kabisa. Vikombe zote tunapea Manchester City. Tumeanza na Carabao, Premier League na FA tunapea Manchester City. Arsenal hakuna kitu. Hii Arsenal wao na vikombe, maji na mafuta taa, hakuna kitu ambao wanabeba. This season Arsenal hakuna kitu ambao wanabeba.
Maybe washinde poa ama bebe kikombe yao ya maji bana. Timu ni hii. Timu hii ndio timu kubwa peke yake bana. Wewe.
We only had one job. Win the quadruple. 1, 2, 3, 4. Something that has never happened. Sasa hii ni ngamia kepa tu.
Guys. What? Quadruple. Domestic. Oh. Oh. Oh.
Rayan Cherki huyu ndio replacement of KDB. Hapa hatukukoniwa. Hapa hatukuko. Maana amecheza na Arsenal jana, lakini ako kila mahali. Anachenga madefender wa Arsenal, anapewa ball mpaka anajuggle ball kwa uwanja jameni. Rayan Cherki anajuggle ball kwa uwanja. Hey, Rayan Cherki hapana. Manze ungehurumia Arsenal jana manze. Ungehurumia Arsenal jana. Huyu Rayan Cherki sasa ni sumu. Huyu ni munyama sahi. Pep, huyu Rayan Cherki afai kuwa kosa kwa game yetu. Afai kuwa kosa kwa game yetu. Cheki vijana venye ana juggle manze, eh? Mpaka Pep amini, yani mpaka Pep anaona hivi anauliza jameni, hii ni finali, eh? Kweli ilikuwa finali. Juu Rayan Cherki anaua, alikuwa anaua Arsenal. Hey, huyu ndio player replacement of Kevin De Bruyne, Rayan Cherki. Sasa nasikia mafans wa Arsenal walikuwa wanasema ati Bukayo Saka ndo Starboy. Bukayo Saka ndio star. Mbona leo Starboy mwenyewe Nico O'Reilly, yani Nico O'Reilly yule ndo Starboy. Hakuna kukompea ati Saka ati na Nico O'Reilly. Hizo ni vitu gani unakompea nazo? Ati Nico O'Reilly unamkompea na Saka. Manze madharau iishe. Hii madharau saa hii iishe saa hii. Kijana ashabeba trophy yake ya kwanza. Yaani Nico O'Reilly ako 18 years ako na trophy. Saka aliona trophy tangu atoke akademi ya Arsenal. Aliona trophy hata moja. Nico O'Reilly ameanza na mapema, ametufungia finali, akabeba trophy ya Carabao, lakini Bukayo Saka hakuna kitu ambacho anabeba. Bukayo Saka hakuna kitu ambacho ataibeba. Niliwaambia Bukayo Saka hata anafaa kutoka Arsenal akuja akademi ya Manchester City acheze kama ball boy, eh? Akuwe kama ball boy hapo tu anaweza pata vikombe peke yake. Juu sisi Manchester City sisi ni wakali bana. Wewe. Arsenal sasa hii debate tumemaliza. Nasikia sasa hivi mnasema ati Max Dowman ni mkali kushinda Nico O'Reilly. Hiyo ni mambo gani sasa nasikia? Max Dowman mtoto wa 16 years. Cheki Nico O'Reilly anafunganga finali, eh? Huyu ndo mtoto ambaye ni starboy, upcoming starboy mwenyewe. Nico O'Reilly, nisisikie hata mkimaanisha na Max Dowman. Max Dowman kufunga game moja mnamfanya anakaa mkali. Mtoto mjinga mkumbavu sijui Max Dowman ati amefunga game moja ati sasa ni mkali, ndo upcoming starboy mgani? Starboy ni ambaye anafunga finali, anafunga brace, eh? Ni hapa tu. Nico O'Reilly bana, hapo comment section nataka mniambie ni Nico O'Reilly ama ni Max Dowman, huyu mtoto mjinga wa Arsenal. Juu mimi kila Nico O'Reilly bana, kesho anaenda shule. Kesho anamkia anaenda shule bana. Timu ni hii. Timu ni hii ya Nico O'Reilly bana. Wewe niambie wewe ni mgani hapo? Ni Max Dowman ama Nico O'Reilly bana?
Halo, Ino Arsenal yenye iko. Ino Arsenal inatishia watu. Nileteni Arsenal hata mara tatu naipiga. Arsenal gani hii? This is Manchester City. Nikwambia kikombe ni yetu. Yaani kombe gani ya kwanza? Arsenal wakistuka kidogo tunakujia mpaka hiyo Premier League. This is Manchester City. Watu wanashangaa. Oh, tunaua. Ino Arsenal inatishia watu. Ino Arsenal inatishia watu. Oh, tunaua Arsenal nini? Timu ni Manchester City wewe. Mbili mbili ku England. Arsenal ni nani? Wacha ninyeshewe, hivyo ninyeshee Arsenal nini?
Tamlo malizi game.
Jamani tena jameni, nataka nimalize.
Ni Arsenal na City bana.
Si mambo ya O'Reilly alimaliza kitambo jameni. Makosa Arsenal walifanya ni kurudi second half. Makosa Arsenal walifanya ni kurudi second half. Nikuuliza kameramani. Huyu Martin nani alikuwa?
Uliza bwana.
Bukayo Saka alikuwa.
Alikuwa.
Victor Gyökeres, Trossard, Martinelli, Havertz, hadi Arteta alikuwa.
Alikuwa. Alikuwa. Hata Arteta, hata Arteta.
Kazi ilikuwa ni kuteta hapo nje. Jameni, nani aliroga Arsenal?
Na walikuwa home.
Nani aliroga Arsenal jameni?
Walikuwa home.
Nikuuliza kameramani. So alisema Arteta hajawahi pigwa Wembley.
Uliza bwana.
Alisema Arteta unbeaten Wembley.
Eh. Haji lose final.
Hapo ni wapi wamepigwa?
Hapo ni wapi amepigwa? Si ni Wembley? Si ni Wembley? Niliwaambia hivi, Arsenal kuwin kikombe labda win ile water bottle. Labda win water bottle, hakuna kikombe wanaweza beba. Hakuna kikombe wanaweza beba hii season. Hii season tumeanza na hii Carabao. Tumeanza na hii Carabao na kuna vikombe hapo mbele. Kuna vikombe hapo mbele tutaona. Juu sisi kama waiters tutakaza, tutakuwa hate watch. Tuta hate watch hadi Arsenal isibebe kitu yoyote jameni. Hakuna kitu hata Arsenal itabeba hii season. Watatoka hivi. Ni vile wamezoea tu. Si Arsenal imezoea kutoka trophyless.
Na nilikuwa nimewawarn, nilikuwa nimewaambia there is no way Manchester City tunapigwa fainali na Arsenali. Mmeonaje? Manchester City tumeonyesha Arsenal venye fainali huchezwa, champions mentality, na tuliwaambia mentality ndiyo kila kitu. Mmeona designer Manchester City imecheza leo. Team ni noma si noma, team ni fire si fire. Manchester, mtu asijaribu kutuambia sahi Manchester City ndiyo team sahi. Mlikuwa mnatutisha, oh, ati tuko Wembley. Wembley ni home. Home gani? Wembley ni nyumbani kwa Manchester City. Wembley tunakujanga Wembley tunabeba vikombe. Niliwaambia Carabao ni ya Manchester City. Sawa? Carabao ni ya Manchester City na tumeshinda bila kusaidiwa, bila kubebwa. Tumeshinda Carabao. Arsenali ni nani bana? Arsenali wewe hakuna finali. Nyinyi mko na Arsenal phobia. Mnaonanga vikombe mnapotea. Arsenal phobia.
Arsenal, Arsenal, tuliwaambia mwezi beba vikombe na Madueke ati Calafiori, lakini najua kitu moja, mngeweka Gyökeres ama Bukayo Messi Saka, mngechukua hiyo kikombe. Mbona Arteta uweke hao bench? Mbona muweke bench? Ya kwanza ishaenda, Premier League itaenda, UCL itaenda na bado FA mtatolewa. Ai, Manchester siku zote. Pep Guardiola.
Ni mbaya. Ati quadruple. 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 Vibaya. Vibaya.
Kwani Arsenal ni gani?
Kwani Arsenal ni gani?
Arsenal ni ya blue.
Arsenal ni gani? Arsenal wanateseka. Arsenal wanateseka. Man City kiboko yao. Man City kiboko yao. Orilani kiboko yao. Orilani kiboko yao. Trafford kiboko yao. Trafford kiboko yao. Doku kiboko yao. Doku kiboko yao. Kiboko yao. Kiboko yao. Mbaya. Mbaya.
Guys, hii imeenda lakini nishakubali.
Wacha iende.
Wacha iende lakini tutakagi timu ndogo ndogo. Hiyo hata ina pesa.
Sasa kama Carabao ni kitu ya kutuambia.
Hii tuliwaachia.
Wacha waende nayo.
Wacha waende nayo.
We are still on top of the table.
We are very generous. Hatutaki waende trophyless. We are very generous as Arsenal people. We are very generous. Hatutaki waende trophyless. Wanaenda trophyless and then waseme oh.
Si tunakutana na wao by the way.
Sasa wacha tupatane nao Tutawapiga
Si tunameet na wao. Tena kwao. Tutawalima huko kwao.
Kwao lazima tuwachinje.
Exactly. Itakuwa mbaya.
Wacha tuwasaidie wasiende trophyless kama Mama Esther tunawahurumia.
Wacha waende nayo. Exactly.
Tunahurumia wasikuwe trophyless kama Mama Esther.
Wasikuwe trophyless kwa sababu kama ni hivyo tutakutana na wao itakuwa mbaya.
Itakaa mbaya.
Itakaa mbaya.
Unajua revenge.
Na tutawalimia kwao.
Unajua revenge ya Arsenal.
Arsenal kwanza kuna kupigwa.
Umetupiga.
Wakishapigwa hivyo, wanaenda kulipisha.
Kwenu, kwao. Kwao lazima.
Itakuwa mbaya.
Itakaa mbaya.
Na tunakuanga na huruma, tumewaachia leo.
Leo tumewaachia. Tumeachia vikombe ndogo ndogo.
Kaeni nayo.
Hatutaki hizo ndogo ndogo.
Hata Carabao haina pesa.
Haina Haiko na pesa gani?
Haina pesa. Hiyo ni kitu ya kuambia mtu.
Na si champion.
Ingekuwa EPL tungesema eh.
Ni EPL na champion yetu.
Alafu, we are still lonely at the
Hata FA the top. 7 points ahead.
Watu wangu wa Arsenal, timtulie. Ati yo tunabeba ligi.
Ole mumi
Sisi kama Manchester United tukawaambiaje?
Arsenal timu ndogo ndogo tena sana. Arsenal naye mulirogwa na nani?
Nani aliwaroga? Ndio hii kikombe mnaona kikombe, lakini hamwezi chukua. Yaani Arsenal mmerogwa na nani? Mtabeba kikombe gani? Huku Premier League pia ni mbaya, huku Champions League tunajua ni ya Liverpool. Hey, Arsenal ati wanabeba quadruple. Mshaanza kutoa, mshaanza kusema venye Carabao ni kombe ndogo juu mmeshindwa. Mkiwin, mkilose, mnakubali. Mnasema tu hata hapo mmeona. First half ilikuwa ni yenu, second half imekuwa ni ya Man City. Man City wamecheza game kali. Man City ni wanoma. Hii ni Man City yenye ilichapwa na hey, 3 in a row. Hii ni Man City imechapwa na Real Madrid. Hey, ogopa Man City. Ogopa Man City. Kama saa hizi huwezi piga simu iseme oh, Real ni mbaya. Ni mbaya. Ai, Man City ni wanoma. Lakini Man City next game tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi. Na mnajua FA ni yetu. Si nyinyi mshachukua Carabao? Si nyinyi mshachukua Carabao? FA ni yetu na Champions League ni yetu. Itakaa mbaya Man City. Man City itakaa mbaya. Si tutawakanyaga. Sisi ni wanoma, si tutawalima, tutawachinja. Itakaa mbaya.
Orieni! Orienia! Orieni! Orienia! Sahi kama M-Pesa yako haileti Orieni, reverse. Huyu mtoto hata na ID, ako 15 years anafunga, watu wako 48 years. Huyu mtoto apimwe, apimwe ama aiko security juma fans wa Arsenal watamuua. Orieni!
Lakini Arteta unibamba. Sasa mbona usign keeper mwenye alifail kuwa first keeper? How do you sign a failed first keeper to be your second? Enyewe ni kama you guys just wanted to lose today. Nani Madueke hawezi control ball. Hincapié amepatiwa yellow anatetemeka na huko. Khusanov alipata yellow first half. Muona kitete nothing guys, nothing. Sisi tunajua mpira. Oh, treble, quadruple, na. Leo mtulie tu. Mkaze tu hiyo ligi yenye mnataka kukaa.
Yaani Haaland ashabeba kikombe yote yenye iko EPL. Yaani kila kitu ashabeba. Alafu unasikiaga mtu akisema sijui ho, sijui Gyökeres is better than sijui ho, sijui striker wao is better than Haaland. Bwana, striker wenyewe amebeba vikombe ngapi? Yaani Haaland hajaifunga, yeye ndio top scorer. Alikuwa na injury. Vikombe amebeba zote. Bwana, tukisema Haaland ni mnoma ni mnoma. Yaani imagine tangu tuanze Carabao, Haaland ameshika offside moja. Imagine ameshika offside moja kwa ligi tangu tuanze hii ligi, offside ameshikwa mbili. Au mnataka kusema Haaland si mnoma? Mimi nisiwahi sikia mtu akifananisha Haaland na hizo striker zenyu. Bwana, Haaland akona kuwa dunia yake peke yake.
Watu wa Arsenali, saini moja kwa moja hadi kituo cha ulevi, sawa?
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe,
Upunguze mawazo.
maana mchana kutwa hata usiku.
Poleni sana watu wa Arsenali.
Na niliwawarn watu wa Arsenal, niliwaambia hii kikombe hamwezi beba, hamwezi beba hii kikombe. Pep Guardiola hawezi ona kikombe alafu awachilie. Watu wa Arsenal walilaaniwa, nyinyi mlirogwa. Yaani mnaona kikombe ya Carabao hivi, mshaanza kutense. Arsenal ni maembe. Ni lini mtabeba kikombe? Mlikuwa mnasema venye mtabeba quadruple. Sasa hivi mshaanza kuminus, mshaanza kutoa huku Champions League. Sisi kama Liverpool tunawatoa. Ishakaa mbaya na Arsenal. Watu wa Arsenal, nyinyi maybe mbebe kikombe ya chai.
Waambie, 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 waambie.
Hakuna kikombe ingine watabeba. Hakuna kikombe. Pep Guardiola angeacha kikombe yenu?
Sasa mwambie ndio hawezi acha, anaacha aje?
Hawezi acha. Na tunataka pale Premier League pia mtuchukulie.
Wataona moto. Hata hiyo Premier League, hata hiyo Premier League, hey, hata hiyo Premier League.
Nyinyi ndio mnabeba vikombe mbili. Arsenal ni wanyonge.
Hey, hiyo Premier League.
Arsenal ni wanyonge.
Kama mjabeba, msicount kama mjabeba hiyo Premier League.
Premier League ni ya Man City. Ni ya Man City.
Haya, itakuwa mbaya, sawa.
Washaanza kuminus quadruple yao.
Sawa, sawa. Sasa washaanza ati
Ni mbaya. Kikombe imeenda.
hiyo kikombe ilikuwa ndogo, hatukuwa tunataka. Haya. Mbona wamechukua hiyo ndogo?
Kikombe iko Etihad.
Sasa hii ndio team, hii ndio team.
Kikombe iko na Pep Guardiola.
Naona watu wanafurahia, oh, Arsenal imepigwa, Arsenal haipendi kikombe. Si hatuna haja na kikombe ndogo, hatukuwa haja na kikombe kidogo. Focus yetu ni kikombe kubwa. Tuna focus na EPL na UCL, hatuna haja na hizi Carabao. Hizi Carabao tunaachia Man City wajibambe nayo juu EPL hawezi ona, hawawezi ona. Hiyo ni yetu, hiyo ni yetu, hiyo hawawezi guza, hiyo hawawezi guza.
Yaani Gigio Donnarumma amekaa Man City 6 months na ashabeba kikombe. Achana Donnarumma.
Semenyo amekaa 2 months ashabeba kikombe. Alafu kuna mtu kama Saka, kuna mtu kama Saliba, kuna mtu kama Gabriel Magalhaes. Bana, wamekaa 10 years hawajaibeba anything. Bana, mimi nikiwaambia Arsenal inakuwa imelaaniwa. Bana, mnafaa mkubali. Imagine hao maplayer hata hawajamaliza 2 months. Hawajamaliza 2 months washabeba kikombe. Bana, ogopa Man City. Yaani kila mtu anataka kukuja Man City akuje saa hii. Ukikuja Man City bana utabeba vikombe. Ukiingia Man City bana huwezi kaa more than 2 months hujabeba kikombe. Si hata wewe umeona. Semenyo amekuja ashabeba yake. Donnarumma amekuja ashabeba yake. Maguire amekuja ashabeba. Na mwachane na hii timu. Mwachane na hii timu. Nataka kujua ni player mgani anataka kukuja Man City abebe kikombe yake. Tokeni hiyo timu. Hiyo nayo hamwezi beba kikombe na hiyo timu.
Sawa, watu wachukue hiyo Carabao wajibambe nayo, lakini EPL wasijaribu kuguza hiyo kikombe ya EPL, msijaribu kuguza hiyo, ni Arsenal. Carabao ni sawa, tumewachia, chukueni. EPL msijaribu kuguza, hata hiyo Carabao ni kombe ndogo sana, hata hatukuwa haja nao sasa, hatukuwa haja nayo sisi. Kombe ndogo tunapeleka wapi? Tuna focus na vikombe kubwa kubwa saa hii, tuna focus na vikombe kubwa kubwa. Hiyo Carabao kombe dogo chukueni.
Kama ni vikombe hawataki ama namna gani, lakini ukikaa na mashabiki wao watakwambia wameondoka ili wa focus na vikombe muhimu, vikombe vikubwa vikubwa, lakini tunajua itakuwa ngoja ngoja mpaka msimu ujao.
Baba, mbona malizi game?
Game gani tena jameni?
Game ya Arsenal na Man City.
Kwani leo tulikuwa na game?
Mulikuwa nayo.
Game gani?
Carabao.
Carabao.
Final.
Final.
Eh.
Mimi nikuulize.
Yeah.
Ushawaisikia Arsenal inabeba kikombe?
Hawawezi.
So leo ni nini ilikuwa ifanyike Arsenal ibebe kikombe?
Hawakuwa wabebe.
Leo ni nini ilikuwa ifanyike?
Hawakuwa wabebe.
Bana, hiyo kikombe ya Carabao tuliwin juzi. O'Reilly ashamaliza hii kazi. Wasi uliona dakika ya 64 O'Reilly alikuwa ashamaliza huu mchezo. Kazi ilikuwa kujifurahisha. Uliona Rayan Cherki?
Alikuwa.
Ulimuona?
Alikuwa.
Alikuwa anafanyia Arsenal nini? Yaani kazi ilikuwa tu hivi. Kazi ilikuwa tu hivi. Alafu unataka kusema ati Arsenal ni timu kubwa kushinda Man City. Ulisikia wapi? Bana, nimwambie mwachane na hii timu. Niliwaambia mwachane na Man City. Hii timu ni kubwa. Ushawaisikia Man City umetoka kama tuna kikombe?
Bado.
Bana, achana na hii timu. Bana, hii timu ni kubwa. Man City, we are the winner. Champions. Wewe.
Tumeshinda, tumeshinda Carabao. Wanalia, wanalia machozi. Tumeshinda, tumeshinda kikombe. Wanalia, wanalia machozi. Tumeshinda, tumeshinda kikombe. Hata walie, kikombe ni ya nani? Ni ya Manchester City. Niliwaambia Wembley ni home. Wembley hatuwezi pigwa. Mlikuwa mnatutisha na Wembley. Nani ameshinda kikombe? Carabao ni ya Manchester City na Manchester City ni Carabao. Respect the winners. Tumeshinda kikombe, hata mlie hadi kesho haiwezi kuwa yenyu juu ni ya Manchester City. Team ni jamo na team ni Manchester. Manchester City.
Kikombe imeenda tu hivyo, haki ya Mungu. Wapi Manchester United? Waambie inauma.
Kylie Jenner use PR pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and tiny pum pum.